Sheet, lakini Musa PinPin Camara amefanya hivyo. Kwa sasa hivi kwenye ligi yetu Musa PinPin Camara ndo golikipa ambaye yuko kwenye performance bora zaidi kuliko golikipa mwingine yoyote kwenye ligi kuu. Amekuwa na performance bora sana. Kwa hiyo ni golikipa ambaye pia anacheza kwenye timu pia ambayo iko kwenye performance bora sana. Kwa hiyo kuna possibility ya yeye kuwa kinara wa clean sheet mpaka mwishoni mwa msimu kutokana na namna ambavyo Simba ina perform. Sijui kama Simba matokeo yake kwenye michezo inayokuja yatakuwaje, maanake kwenye ile michezo 30 ya msimu Simba ameshacheza michezo 16, amebakisha michezo 14.
Kabakiza michezo 14.
Kwenye hiyo michezo 14 ndio michezo ambayo kuna kutoa jasho na damu hapo katikati. Yaani hapo ndo sehemu ambapo kuna pressure ya ubingwa, kuna pressure ya kuwa golikipa bora, kuna hiyo pressure ya kuwa na clean sheet nyingi, kuna pressure ya mfungaji bora hapo. Yaani pressure zote za msimu zipo hapo kwenye michezo 14 ambayo imesalia.
Imesalia.
Namna gani ambavyo kila mtu atakuwa active kwenye uchezaji wake ni swala la kusubiri na kuona. Ukienda kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba imekuwa na wakati mzuri sana. Wamekuwa kwenye performance bora sana. Leonel Ateba Mbida amefunga magoli 7 mpaka hivi sasa. Lakini kizuri kwake ni kwamba magoli 7 yote ambayo ameyafunga kwa msimu ameyafunga kwenye kipindi cha kwanza. Hakuna hata goli moja ambalo amelifunga kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo ni takwimu zake nzuri na yeye kwa upande wake. Na hii ni wake up call pia kwa mwalimu Fadlu Davids kwamba huyu mtu kwenye kipindi cha kwanza ndo anaweza kufunga. Kwa hiyo bora nianze naye kwenye kikosi. Halafu nione atakuja kunipa nini kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kama mtu amefunga magoli 7 yote kwenye kipindi cha kwanza, maana yake ndio kipindi ambacho yeye anakuwa comfortable zaidi. Ukimuondoa yeye ambaye amefunga magoli mengi kwenye kipindi cha kwanza ni Clement Mzize, amefunga magoli 4. Ndio ambaye amefunga magoli mengi kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nako pia kuna pressure aina yake. Tofauti yao yeye na Mzize ni kwamba wote ana magoli 7-7, lakini Mzize hana hata goli moja la penati. Magoli yake yote ni magoli ya kawaida ambayo hayana penati ndani yake. Leonel Ateba ana penati 2 ambazo amezipata, amecheza kwa msimu. Kwa hiyo nako pia kuna ushindani wa aina yake. Kwa hiyo kwenye hizi mechi 14 ambazo zimebakia ndio mechi ambazo tunasubiri kuona Simba watachezaje, lakini pia Musa PinPin Camara atachezaje kuhakikisha kwamba anamaliza msimu akiwa ameruhusu magoli machache.
Naam, ni tathmini za Alex Ngereza pamoja na Akili Milo akizungumza kuhusiana na mchezaji golikipa Simba Musa PinPin Camara ambaye yuko kwenye kiwango bora sana msimu huu akipata clean sheet 13.
TV3. TV3. Game on.